Msimu wa 2013-2014 ulikamilika, Manchester City akawa bingwa, ikiwa ni miaka miwili toka lile goli la Kun Aguero lilipe City ubingwa wa kwanza EPL.
Who won it scoring? Well, there's your answer. They've won it. They've done it. Manchester City.
Basi tajiri wa Chelsea Roman Abramovich akawa na maswali mazito kichwani. Ni mwaka wa 5 mfululizo kombe halijaenda darajani. Akilini mwake alijua ni Mourinho ndiye atapeleka ndoo darajani, lakini Mourinho alishindwa, akamaliza nafasi ya 3 nyuma ya bingwa Manchester City na Liverpool. Wakati wa maandalizi ya msimu unaofuata, Mourinho alibahatika kupata wasaa mzuri wa kuzungumza na tajiri Roman. Alipata nafasi ya kueleza shida zake na wachezaji anaowataka kwenye kikosi chake. Alihitaji wachezaji wapya zaidi ya watatu, akataja na nafasi zao. Kwanza alimuhitaji beki wa kushoto kwenye safu yake ya ulinzi, kisha akamtaja jina. Majina ya hao mabeki aliowapendekeza lilikuwa jina la Fabio Coentrao, Filipe Luis na wengine kama watatu hivi waliohitajika kwenda kuziba pengo la gwiji Ashley Cole pale darajani. Mourinho alimtaka kiungo bamia mmoja pale kati, nilete yeyote kati ya huyu Julian Draxler ama Cesc Fabregas, mimi nitampokea. Maneno hayo yakaeleweka vizuri kwa tajiri wake, lakini Mourinho alijua fika Didier Drogba aliyerudi klabuni hapo akitokea Galatasaray sio yule aliyetokea Lyon
Oh, that's a splendid, splendid goal. Didier Drogba.
Deco. Back for Didier Drogba. Chipped up delightfully and in. Oh, what a goal!
miaka 10 nyuma. Siku kadhaa nyuma alikuwa amewachokoza United kuhusu Wayne Rooney ambaye alihisi atampa ile huduma ya Drogba yule aliyotoka Lyon. Hivyo nafasi ya 3 ikawa ni striker.
Fabregas. Finding a growing influence in the game. Diego Costa, tight angle, deflected. Touch of fortune that Chelsea need. The danger that is Diego Costa. And the player who gave him the ball, Cesc Fabregas, that's been Chelsea's combo.
Kilichobaki kwenye historia mwaka 2015 ni Chelsea akawa bingwa.
And blue is the colour.